Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameliagiza Jeshi la Polisi nchini kumkamata mfanyabiashara maarufu nchini Niffer kutokana na kile kilichoelezwa kuwa kuchangisha michango ya maafa ya Kariakoo kinyume na utaratibu. Majaliwa ametoa maagizo hayo leo Jumatatu Novemba 18, 2024 baada ya kufanya ukaguzi wa hatua iliyofikiwa kwenye zoezi la uokoaji linaloendelea kwenye jengo la ghorofa lililoporomoka kwenye soko la kimataifa la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Majaliwa amesema Niffer amekuwa akitumia mitandao yake ya kijamii kuchangisha michango kinyume na taratibu, hivi kuagiza jeshi la polisi limkamate mfanyabiashara huyo na kisha kumhoji ni wapi amepata kibali cha kuchangisha fedha hizo. Sambamba na hilo, ameagiza akaunti zake alizokuwa anatumia kuendesha makusanyo hayo zote zifungwe haraka iwezekanavyo. Katika hilo, Majaliwa amesema amemsikia Niffer akisema amekusanya milioni 30 na kwamba anasema amenunua maziwa kwa ajili ya Kariakoo, jambo ambalo pia ametaka ahojiwe. Baada ya kutoa agizo hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alimweleza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwa mtu huyo tayari ameshakamatwa. Katika hatua nyingine, Majaliwa ameagiza mmiliki wa jengo la ghorofa Kariakoo lililoporomoka na kuleta maafa atafutwe na vyombo vya dola haraka iwezekanavyo. Kinachoendelea kutokea huko Kariakoo, na wakati huu Waziri Mkuu Majaliwa na viongozi wengine wapo katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuaga miili ya wale waliofariki juu ya kuporomoka kwa jengo hilo la Kariakoo. Hakika ni simanzi na vilio ambavyo vimetawala. Matangazo hayo yapo mbashara pia kupitia hapa hapa New Estate Media. Tufuatilie kwa taarifa hizo na kile ambacho kinaendelea, na sisi tunakuarifu kwa ukaribu zaidi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.